Kiatu cha Migori. Itakuwaje basi rais aliweza kutandikwa kiatu? Ai, walele yaye. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, kwa nini Ruto atandikwe kiatu stari kama hiyo? Mwanzo kimejaa vumbi, design kwamba basi mtazamaji, amini usiamini, kinaleta homa. Walele yaye. Na hebu this time round, kama basi wewe hujaweza kutulia mahali ambapo ni standby, itabidi uweze kuchukua maposition mwanzo na tukuje kuona ukweli wa mambo sasa. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, ama ukipenda ni kwenye ruti za introduction. Surely title ya horror cinema maridadi pozi tena pozi kibisha. Wana Podi Podi Production wakishirikiana basi na wana Githurai 44 Studio huko basi wana Githurai Pictures ndio waliweza kukuandalia picha upande wa Migori. Na tubu tukuje kuona nini ambacho kiliweza kupolea harsh na hizi mwanzo. Hebu mtazamaji, kwanza hebu tukuje kuona kiatu ambacho kiligonga Ruto. Cheki inta ndio hicho sasa. Ai, itakuwaje kiatu kama hiki basi kiko Migori? Walele yaye. Na mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba hiki kiatu kiliweza kutumwa ama kilirushwa kisaitani kare, ni kumaanisha akikurushwa basi na mkono ambao ni wa kawaida. Walele yaye. Maskini wa Mungu Ruto, itabidi uweze kuchunga sana. Mwanzo kiatu chenyewe basi kimevaliwa na watu wa zamani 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 ya kale, na mwanzo mwenye alikivaa cha kwanza anaitwa Kenyonyo. Walele yaye. Ai, mtazamaji, kiatu kimerushwa kisaitani kare, ni kumaanisha basi hakuna mtu ambaye aliweza kuona kikikuja kikapepea seri kama hiyo na kikaweza kuzuiwa na Ruto ndiye aliweza kukizuia, lakini ni kumaanisha hiki kiatu mtazamaji kiko na ujumbe fulani. Ujumbe gani huo? Na hebu tutakuja kuona sasa. Garibushi alihusika kuandaa kwenye horror cinema Arkabashi basi kikosi cha wanapolisi utakuja kuwapata. Mwanzo mtazamaji, hii kwanza ni onyo kwa polisi wote. Unaona? Nyinyi wote mapolisi ambao basi mnaenda mkisimamisha watu mnawaambia oya, hebu kwanza kuita pande hii upime kiatu. Mnapimisha watu kiatu alafu kikitoshea mnawakamata. Hiyo ni onyo mwanzo, hiki kiatu kiko na nguvu za kisaitani kale. Ha, mako makosa wa.